Mbele leo tuko maeneo ya Machakos County, mahali kunaitwa Kayata, Kayata Ndonyo Sambu, kuko ndani maeneo moja iko na maji mingi sana. Huku watu wamelima mandizi, wamelima kahawa, sasa kuna maharangwe, kuna kila kitu mpaka machungwa. So ukiangalia pale nyuma kuna maisonette kubwa zaidi. Kazi yangu pale ukiangalia kama kawaida ni plastering, moldings and painting. So tunasonga mbele pamoja, tuwazungushe kwa hii nyumba, muangalie ile nyumba tumefanya. Ukiangalia nyumba imejengwa na mawe ya bush, imejengwa na mawe ya bush. Lakini ukiangalia zile moldings tumeweka pale ni kitu very simple, si complicated, na niliwaeleza vizuri. Mimi naekanga nyumba moldings kulingana na venye umejenga. Na msisahau tunafanya moldings kutoka kwa mkulima mdogo ukuwe mkulima mkubwa, sisi hatutambui. Tunasema kazi ni kazi na bora pesa. Hata ukipewa pesa na mkulima mkubwa na mdogo, na hata hautajua kama ni 1000 ni 1000, na itakuwa hakuna mahali kuna mkulima mdogo na mdogo. So si tunafanyia kazi kila mtu, bora tuelewane. Mungu mbele, tusonge mbele pamoja. So kazi iko sawa. Ukiangalia ile ai, na hii nyumba ni refu. Hebu angalia, waonyeshe tu hiyo dirisha hiyo ya staircase imetoka kutoka juu mpaka chini. Hiyo kitu ni straight, iko na kabiro, tumefunga kamba. Pia tumeweka skirting, imezunguka nyumba, tuko na center pattern pillars pale, imebaki tu kidogo tumalizie. Next week tutakuwa kila kitu itakuwa through, ndio tuanze kitu inaitwa painting. Niliwaambia tutasonga mbele pamoja. Mnaniona Kisii, mnaniona Mombasa, mnaniona Ukambani, mnaniona Kisumu, mnaniona Eldoret, mnaniona Kitale, mnaniona Busia, mnaniona Ukunda. Mahali tumebakisha tu. Very soon watu wa America tunakuja, tusonge mbele pamoja. Ukiangalia pale clients wangu, hebu angalia tu zile madirisha, tuangalie pattern yenye tumeweka kwa ile madirisha, ni pattern nyingine. Ha? Hii ndio nimeweka ile nyumba yangu iko pale Ushago, na ndio nimekuja kuwekea ukilani. So ukiangalia pale madirisha, hiyo ni kitu yote tumeweka hose pipe, iko na level, iko na kabiru, iko na kila kitu. Yaani modi zimesimama, si vitu complicated. Niliwaambia kazi yangu ni very simple, si vitu complicated, very simple and unique. Niko na wafanya, I have 7 guys employees enye tunafanya kazi na wao na tunaenda sisi kila mahali tunatembea. Msichoke. Hata kama uko Busia, uko Uganda na watch hii video yangu, ukinipigia mi nakuja, hatukai sana, tutakufanyia kazi, tutoke tuende mbali. For now kutoka January tumefanya kama site kadhaa na vijana wangu. Hii kazi yetu ni kisiku kibarua tu, tunatuanga kazi bora tuelewane. Mbele iko sawa, ukiangalia vijana pale tu wako kazi, washaingia kazi pale kwa kona, wanafanya kazi. Ule kijana anataka kutengeneza kona pale, anaweka ringi ya kona pale juu nzuri. Hebu angalia tu. Na tunaomba subscribe my channel pale YouTube, Logistic Mouldings, pale YouTube. Pia tuko Facebook, Prezzo Logistic Mouldings, nenda pale unifollow. Tusonge mbele.
Kule pesa ongena mundu wa moko.
Unaonaje madirisha? Kazi ndio hiyo, skirting tumepita nayo tu vizuri, kazi inajiuza ha?
Mpaka imeingia pahali yake. Wanauliza ati imeingia wapi?
Kitu imeingia pahali yake, wanauliza imeingia pahali yake ha?
Waonyeshe.
Hebu angalia hizo madirisha bwana. Hey, hey. Prezzo Logistic Mouldings, eh? Ha? Na kana musio.
Wewe suti.
Na kana musio. Niko no wikoletie banana ndwi wewe kanda. Wacha tusichome, so tusiongeze nini, tumeongeza mboga chumvi sana. So pillars hatujamalizia, so tunamalizia this week, eh? Very simple moldings, very simple, eh? Si complicated, eh? Very simple, very simple, very simple. Na tunakufunikia madirisha yako vizuri. Madirisha tunafunika vizuri, tunafunika vizuri. Hata kama nyumba yako umeweka vioo, umepaka rangi, Tuite, tutakuja tu, tutakuja na mbele iko sawa, mbele iko sawa, mbele iko sawa. Kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo, leteni kazi tuwafanyie. Kazi yetu ni countrywide. Pia niko pale TikTok, Prezzo Logistic Mouldings, eh. So kazi ndio hiyo, tumemaliza vizuri. So my clients wangu nimeshukuru sana, wale tulianza na wao, wale tunasonga na wao, nimeshukuru sana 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 sana. Pia wale wamenipatia kazi nimewashukuru sana. Mungu azidi kuwainua na appreciate sana mafans wangu wenye wamenisupport na subscribers pale wenye wamenifollow. Najua ni wengi wamenyamaza tu siku yenye na wamechukua namba yangu na wamesave tu Prezzo Logistic Mouldings. Siku yenye mtakuwa tu wakianza kujenga, wakifika plastering watanitafuta pia, nitashukuru sana. Pia nasema asante na vijana pia na appreciate wafanyikazi wangu wenye tunafanya kazi na wao, tumeshikana mkono, tumetoka from scratch, mkiangalia tunasonga na wao. For now I have 70 guys yenye tunafanya kazi na wao na tunasonga mbele pamoja, na mbele iko sawa. So Mungu ametutangulia, Mungu mbele, na hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na yote yawezekana. Tuendelee tu na kumshukuru Mungu, tuendelee na kufanyia Mungu kazi yake. Mungu ndio anafungua milango, na chenye nasema mi shetani hana pesa, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Mbele iko sawa. Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Thank you.